Mũthĩ nĩ ndingũina. We are all calling in the marriage. Hi guys, mambo vipi? Kama kawaida, mi naitwa Njau wa Qatar, Njau wa Gulf, the king of Gulf. Tafida Akina, Jessica, Helen Kimani, James Rotich, Tina Bonyenza, Jiro Karedi, kujeni huku Florence Wanjiru. Is you is good? Florence Wanjiru, mambo vipi? Jihad Maina, I need daily payment job, I'm in Qatar. Jihad Maina daily. Kunayo ya mjengo mtu analipwa 140 every day. Mary yule firstborn, kuja tuomoke pamoja sweetheart kabisa, kujeni hapa pole pole gushu. Ehe. Nancy Oboga, mambo vipi? Niko poa sana leo, niko poa sana. Mambo vipi Karo Angira, Monica Telesia, Pamela Gatwiri, mambo vipi? Mase Macharia, how are you? How ni Mnil? Mnil, mambo vipi? Mnil ni Maru. Mambo vipi? Naona watu wananitumia request pale. Beneta wa Joseph Dogikiaga gotugu haka, hiyo ndio kikombe unakunywaga nayo. Yeah, this is my daily cup. Wajiko Lilian, hi boyfriend, hi to Monica Teresia, sasa njao niko poa sana. Ani Dizi anasema mambo, mamake Jabi anasema fire baby. Diana Ngugi anasema mambo oja, niko fiti sana. Ruth Wanjiru anasema hi, mwenda mwenda, mamake King tuned, Princess Wabo hi. Tuned, mnaona umekuja furaha ya mko ya harusi. Patricia Bogo, Joy, niaje boyfriend, niko poa sana. Catherine Baruka, BF sasa mambo vipi? Edith Denga anasema twende twendete. Mwende anauliza how is you baba Shiko, niko poa sana. Helen Johnson hi. Agnes Waboi mambo vipi? Said Mchachos, bibi ako wapi? Ama alikula pesa akaenda ama ni mju? Hiyo ameuliza swali ya ujinga sana. Mambo jao job za radio za nje utuchapie Suda Empress kabisa lazima. Grinero Visaho great man, asante sana. David Stanley Stano, niaje kaka, niko poa sana brother. Gaki Purity anasema warai ile bio nimefika nayo hapa, nisiwe nisipitwe na hii kitu, omoka, lazima kila msee aomoke. Magi Jeff anasema vipi jao, niko poa sana. Mwale wa Jimmy, sasa boyfriend unioni kwani nimekuona. Patricia Bogo my friend, how are you Patricia Bogo? Nimekuita mara ya pili Patricia Bogo na ya tatu Patricia Bogo nimekuona. Hawaii 6 Alpha anasema always happy man, nakupenda bure, nakupenda pia. Bamege teacher anasema mambo mkuu tuned, asante sana. Florence Ojiro anasema poa boy free, nakupenda bure, nakupenda pia. Sarafina anasema mambo. Edna anasema hi. Felista Chege anasema sasa mambo, niko poa sana. Ruth Mwaona anasema mambo, niko poa. Hilda Masai, na nimeona umepost uko na story WhatsApp, nini watu wamefanya? Story ni mingi jo, ndani tuomoke pamoja, msiniache nyuma kabisa. Mbele wa ya Patrick Mbogo anasema jao kuna connections za Dubai, tutaongea, wewe usijali, kaa tu hapo. Masiwekesa anasema niko in jao, miss you sana. Kenya tunaenda lini? Tutaenda tu Masiwekesa nikununulie soda. By the way, sasa niko poa sana Ruth Mwaura. So haya, nataka kuambia watu wangu wa Gulf, mumekuwa mkiniambia mpaka watu wa diaspora America, watu wenye wako Britain, watu wenye wako Canada, mmekuwa mkiniuliza Jau, huna mahali pengine unaweza tuuzia ploti? Oh, kwani nini Jau unapenda tu watu wana huko kwenu? Nikamwambia hapana, msijali, tukipata mtu mwingine anatupatia ploti za huko tutanunua tu. Na mimi kwa sababu Mungu yu mwema, mimi nimekuwa tu nikikaa chini ya maji hivi tu nikifanya search research na kila kitu, ili nisikuja hapa kuwaletea vitu fake. Si mnajua mimi nakuwaga mtu genuine, sipenda si kujigamba, lakini si mnajua mimi sitakagi vitu fake. So I have to do a procedure, nifanye kila kitu ili nijue hii kitu iko ya ukweli na iko na haki na ni kitu ya maana sana. Lazima niwafanyie search mimi mwenyewe. So after doing all that and come with a conclusion, nikaona mbona nijipende mimi mwenyewe, nikuwe na ploti mahali panaitwa Nanyuki, na mtu ako hapa tu anaweka pesa yake mahali. Na tulisema huku kuomoka ni kuinvest.
Nikasema Njau wa Qatar, mimi siwezi kuwa na hiyo roho ya ubaya. Si mimi ni Njau wa Gulf, si mimi nakuaga na mabesti, si mimi nawaambiaga mahali tunaenda. Na mnajua mimi mahali nawaambia tuende, mjue ni mahali pako poa. Mahali nawaambia tupite hii njia, mjue ni njia iko poa, kwa sababu mimi na Mungu tunakuaga pamoja sana, na sitakagi mahali watu wangu wa Gulf ile jasho. Unaona kama saa hii venye nimekuja saa hii ni ile kazi nilikuwa ninafanya, na unajua venye tumechoka. Siwezi taka hiyo uchovu yenu yote ipotelee chini. Mimi nikasema kuna plot ya 50 by 100. Hii plot ya 50 by 100, watu wangu, iko pale Nanyuki. 50 by 100 pale Nanyuki, ukilipa cash ni 180. Alafu title kutolewa ni free within 60 days. Are we together? Ukilipa cash ni 180, 50 by 100. Alafu ukilipa cash, ndivyo nimesema, ndio itatoka 180. Uende pale useme umetumwa na Njau wa Qatar. Sasa nitakupea namba. Alafu kama unataka kulipa within 3 months, utalipa deposit ya 50,000. Ukilipa deposit ya 50,000, hiyo ingine balance unalipa na 3 months. Ili kwa sababu itakuja yote total 200. Alafu kutolewa nini title deed pia ni bure within 60 days. Kwa hivyo mimi nimesema nisikuwe mtu wa wivu, nisiomoke peke yangu, pia wewe uomoke, ili sisi wote tuomoke, tukue maneighbors Gilgil na tukue maneighbors Nanyuki. Kwa hivyo watu wangu wa Nanyuki, mimi nataka mkuje niwapee hii namba 0711 128 128, ama mnipigie mimi mwenyewe, si mnajua namba yangu. I know majority have my number. Kama unataka hiyo plot 50 by 100, ni ukilipa cash ni 180,000 na utolewe title deed within 60 days. Na kama unataka kufanya search before ununue shamba, no problem. Mnajua venye si hufanya watu wa Gulf, unatuma mtu wako mwenye unaamini. Hii namba ninapeana hapa ya 0711 128 128, unapiga simu unamwambia nitakutumia mtu, kwa sababu by the way kuna site viewing, kwenda kuona mahali plot ziko. Lazima uende uone kama unataka, uende uone, kuenda kuona ni Wednesday and Saturday. Alafu watu wanapatana pale CBD ama pale Kenya Cinema ama Nanyuki Town. Are we together? Pale CBD ndio hapo Kenya Cinema, alafu Nanyuki Town. Ukishafika hapo useme utaenda kuona ploti yako ya 50 by 100 pale Nanyuki. Ni 1 kilometer only from main road. 1 kilometer only from main road. Hizo ploti ziko 1 kilometer only from main road. Na hiyo ploti ukinunua, you will never regret and you will always remember hii ploti tuliuziwa na Njau wa Qatar. Kwa hivyo nimesema kama unataka hiyo ploti, namba ni 0711 128 128. Ukipiga hapo useme nimetumwa na Njau wa Qatar, ni hivyo tu. Alafu tena kama unataka hiyo ploti, nipigie mimi mwenyewe, no problem. My number you know, +974 7024 1955. My name is Njau wa Qatar, Njau wa Gulf. Na kama bado mnataka mambo ya kazi, tunaendelea. Niko na kazi mingi sana ya kesho. Then ile story niliwaambia nitawapatia yule msichana anateseka, I will also give it to you because it's a very sad story and I need everybody to learn from that story, kwa sababu hii Gulf kuna watu wako na roho ya unyama. There is those people who don't care about others. People are, I don't know how to explain this. Kuna waizi mpaka mtu anajiua kwa sababu ya stress, mpaka mtu anagojeka ugonjwa ya hata ya nini ya blood pressure, ya high blood pressure, low blood pressure, kwa sababu ya mtu amefanya kitendo. Na huyo mtu ako Dubai saa hii na ni Mkenya na ni Mkikuyu, anafanya kitendo kama hiyo, mtu anateseka, alafu anakula hiyo pesa yote. Hiyo story yote nikikuja nayo, it is a story that need attention, kila mtu aisikie. Niliwaambia nitawachapia Sunday, na hiyo voice kama mnataka niwachezee ni almost 35 minutes nitawachezea, hakuna shida, ili msikie kuna watu na viatu kwa hii dunia. Sasa hii niko na kesi nyingine bado Saudi Arabia, hiyo nitajaribu kung'ang'ana nayo. Already nimepiga simu mpaka huko, kila kitu itakuwa sawa. Huyo msichana hatateseka tena, kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Kila kitu muweke Mungu mbele. Hata wenye mlikuja, kwa sababu kuna watu wengi wamekuja through courtesy of Njau wa Qatar. Nataka mkuwe watu wa kuomba sana. Prayers is the key. Here in Gulf, you only need to pray. You only need God. You don't need to keep on saying, oh, embassy like this, like this. You only need God.
Work smart, don't work hard. If you work smart, your boss will always respect you na atakuheshimu na mtaheshimiana na hata hamtawahi kugombana. Usikuja kutoa kifua, cheza kama wewe ili upate pesa, kwa sababu tumekuja huku juu ya pesa, hatujakuja huku kwa sababu ya show off. Kama ni show off, ukipata pesa yako enda Kenya uligia watu huko, lakini ukiliga ukumbuke itaisha tu na huna ploti. Na hivyo kama unataka kaploti, mtu wangu, enda pale Nanyuki, piga hiyo namba ya 0711, utaongea na Mr. A, sijapatia name, anaitwa Mr. Peter, Mr. Peter. Ongea na yeye 0711 128 128. Na kama uko huku Gulf ama uko wapi, lazima uweke kodi ya Kenya. Unajua watu wengi hawawekagi, wanasema haina WhatsApp, iko na WhatsApp. Unaweka tu kodi ya Kenya +254. Weka kodi, mnaongea na yeye, si ndio ninasema? Kwa hivyo mimi watu wananiuliza Kubus TV iliendaga wapi? I have Kubus TV, it will be back soon. Iliharibiwa na corona wakati wa corona. Iliharibiwa, iliisha wakati wa corona, lakini itarudi tu. Iliisha, lakini kuna Mungu mbinguni, kwa sababu Kubus TV iliisha, Njau wa Qatar hajawahi isha, Njau wa Gulf hajawahi isha, and I will continue be Njau wa Gulf. Kwa hivyo watu wangu, mimi nataka tuomoke, tununue ploti ni 50 by 100, ukilipa cash ni 180, unatolewa title deed with only 60 days. Ukilipa na 3 months ni 200,000 only, alafu unalipa cash ya 50,000, hiyo ingine balance unalipa within 3 months, unagojea title deed yako within 60 days. Nikasema kuna site viewing. Site viewing ni kwenda kuwatch nini, mnawatch hiyo shamba, unaenda kujionea shamba. Kama unataka kutuma mtu mpaka mfanye search ya hiyo shamba. Ni Wednesday and Saturday. Nikasema kupatana ni pale CBD Kenya Cinema ama Nanyuki Town. Ukipiga hiyo namba utapewa direction na mtaenda mpagane watch shamba yako na ununue. Usiweke pesa pesa, hata sisi hatuwekagi sana, tuna invest kwa sababu one day one time. Na niliwaambia usiogope, kila kitu unaambiwa na Njau wa Qatar. Mimi huwaga nimewafanyia research kwa sababu mimi sitakagi watu wapotee na wapoteze pesa yao. Na mimi nafanyaga kitu ambayo watu hawatawahi nilaumu. Hapana, labda wale wananichukia kabisa. Unajua huwezi pendwa na kila mtu, especially watu wenye wanaona you are prospering, they will not love you. Wenye unaona unafuga nini, unafuga njia yao ili ya kupata mkate ya wizi, watakuchukia tu bure. Kwa hivyo wenye unaonaga wakicomment negatively, ujue hao ni mahaters, ni wenye ambao wanajaribu kukua kama mimi, mtu mwenye anaongeaga straight to the point na mtu anaongeaga akiwa na umungu ndani yake. Because me I talk, first of all I talk with my God, ili nisipoteze wanawake. Mimi sitaki kupoteza watu. Mimi natakaga kukua genuine kwa sababu I believe in God and God is the owner of all of us. Na mimi siwezi taka kupoteza watu wake. Ndio maana mimi naongeaga na Mungu sana, ile kila kitu tunafanya iende straight to the point. Nikawaambia wanawake, nyinyi ndio mnanunua ploti sana. Usiogope kununua ploti kwa sababu wewe ni mwanamke. Wewe mwanaume usiogope, use money and you will invest that plot, and one day one time you will invest it. Na sio lazima ufanye nini uuze hiyo plot, unaweza jenga, ni place poa sana. We usiogope hapo. Vipi hapo? Sawa, nitakuwa nikiwaambia every day about plot. Alafu kesho nitawaambia kuna kazi Meria nataka watu, siwezi wa mix saa hii hiyo kazi Meria nataka watu. Kesho nitawaambia hiyo details zote, na wale watu wa pikipiki, watu wa security, hiyo yote tuko pamoja, msijali, and God bless you so much. Watu wanauliza aje? Yeah. The way you trust me, the way I trust God. Kwa hivyo sisi wote, mtu mwenye anataka ploti usiogope kununua ploti, nunua ploti na hutawahi regret. Namba nirudie 0711 128 128 Nanyuki Town. Ongea na Mr. P na mta negotiate kila kitu hapo. Kama hujashika hiyo namba yake, kuja na namba, kunipigia na namba yangu ama unitumie message WhatsApp niambie unataka hizo ploti, nitakuelezea all details. Lakini I will keep on updating you every day, every day about this plot ili mjue mimi ni mtu ambaye anawajali sana sana.
Nunua ploti ukuwe neighbor yangu, sisi watu tukue ma neighbors hapo, and God will bless you so much. Najua watu wanataka mambo ya kazi sana, wasichana especially wenye wanataka kazi huku Qatar. I'm very sorry. Wacheni kufuguke, ukifuguka kila kitu itakuwa sorted and there is God in heaven. Let us believe in God, let us trust God and everything will be alright. Kwa hivyo ploti mnunue na mkuwe maneiba wa Njau wa Qatar huko huku. Mimi ukikuwa neiba wangu kila mahali tutakuwa tu sawa. Sasa hii unanua plot ukiwa mdogo hivi, one day one time utaenda kujenga ama utaenda kukauza ukiwa sonko. Title deed nikakwambia utapewa within 60 days, ukilipa cash ni 180, alafu ukilipa mdogo mdogo within 3 months ni 200,000, unalipa cash ya 50,000, hiyo balance unalipa within 3 months, alafu within 60 days unapewa title deed yako. Nikakwambia plot ziko 1 kilometer away from the main road na ni place poa sana, and God will bless you ukinunua ploti. Enda pale ongea na huyo Mr. P, atakuelezea vizuri, na mimi bado nitazidi kukuelezea, na usiogope kununua ploti, ziko pale Nanyuki, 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 Nanyuki. Nunua, jijenge, sisi wote tukue wasanii ambao wameomoka. Omoka, usiachwe nyuma. Hapana, usikubali kuachwa nyuma, usikubali kupotezwa na watu, kwa sababu kuna ni kweli kulikuwaga na plot ambazo ni fake, lakini nimewaambia mimi before nikuje niwaambie, I do a lot of research and I make sure everything is okay, because mimi sitaki pesa yako ipotelee. These people are very genuine, bado wako on Facebook, you can go and check them. Nitakuja kuwaletea nini yao. Naona Patricia Bogo anasema blessed mwana wetu. Asante sana Patricia Bogo, hallelujah. Blessed to you too. Thank you so much. Tununue ploti na God will bless you. Mimi wacha niende nikalale, kesho niamkie job, na mjue tuko karibu na Ramadhan. Sisi wale watu tunafanyanga kazi mingi ya kupika, mnajua ile kazi tunapelekanaga nayo kabisa. Jao story ya yule dem alikufia Saudi Arabia inaenda aje? Wabui Karaja, sina story ya mtu amekufia Saudi Arabia sijajua, lakini kuna story ya msichana ambaye anateseka saa hii, ameniambia anachapwa na amenitumia nini hizo details zake. Huyo msichana amenitumia, amenitafuta karibu siku 4, nikaona mpaka amepost Facebook akasema ati tunagojea akufe. Nikaenda nikamtafuta leo saa hii after maybe hata wana haijaisha, akaniambia anachapwa vibaya sana, akaniambia mpaka amekanyagwa kifua, akaniambia wale watu wanamchapa. Nikachukua details zake zote saa hii kila kitu. Akameniambia ameongea mpaka na mtu mmoja kwa embassy, lakini hajapata usaidizi. Sita sita nikitaja ni nani, mnamjua. Akaniambia ameongea na mtu mwingine hapo, nilimpea namba, akaniambia alitumwa huko, lakini mimi kwa sababu hiyo kesi sasa nimeichukua, everything will be alright. Na kwa sababu I believe in God, I know this case will be okay, na huyo msichana hatateseka tena. Hata kama hata sasa hivi nimemwambia ajaribu kupigia polisi, kama polisi hawatamkujia, we will know what to do, hata nikiwa huku Qatar, because first of all I put God first, and I know whatever man cannot do, God always can do it 1 million times better. Kwa hivyo kama yeye mwanaume unadhani utatusaidia sana, ati unaona kama utatusaidia sana huyo msichana asiteseke, kwa hiyo ujue kuna Mungu mbinguni ambaye anamsaidia hata saa hii. And I will not sleep, I will not relax until huyo msichana asaidike. We don't want to see another person who died there in Saudi Arabia. Lakini kama kuna mtu amekufia Saudi Arabia, ningetaka nipe information kama kuna shida yoyote. Mimi sina hiyo information. Sina information kama kuna mtu amekufia Saudi Arabia, lakini niko na information kuna msichana saa hii ameniambia anachapwa kila kitu venye anakanyagwa, na amekanyagwa mpaka kifua. Amenipea hiyo story yote, lakini sitaki kuibreak hapa kwa social media ili watu wa familia wasianze kukua na stress, kwa sababu nimewambia kwanza usiambie familia. Let us try our help, our best, kwa sababu unajua sitaki tupee familia stress, na kwa sababu sasa hivi nimesikia bado wako kwa hiyo mdosi, wacha tujue venye tutaongea na hiyo ofisi. Mi ofisi yani nitaongea na hiyo ofisi and everything will be alright. Siku hizi hatuwaweki na hatutawapea chance ya kutesa watu, kwa sababu kuna wao watu wanakuwaga vichwa baya, kichwa gumu, na all these people ni kwa sababu ya hizi ofisi ambazo hazinaga kichwa mzuri. Lakini kwa sababu I am here, I will not let that go like that. We have to work and we must know how to help this lady until hata kama hatarudi Kenya, Kwa sababu pia anataka kufanya kazi, atolewe kwa hiyo mdosi, hiyo ofisi lazima imtoe, na hiyo agency yenye iko Kenya ambayo hatutashinda tukitaja, lazima wamshughulikie, wa make sure ametolewa kwa hiyo nyumba, amepelekwa mahali pengine. Failure to that, wamrudishe Kenya. Hiyo agent kama walikula pesa, warudishie mdosi pesa. We don't care about them, we care about this girl, and that girl will not suffer again because there is God in heaven. Nikasema kama unataka ploti, ununue plot pale Nanyuki 50 by 100, 180 ukilipa cash, 200 ukilipa within 3 months, unalipa 50,000 kwanza, alafu balance unalipa na 3 months. Nikasema title deed unatolewa within 60 days, unatolewa within 60 days, within 60 days, and it is free. Are we together? It is free within 60 days and it is free. Kwa hivyo nikakupea namba ya 0711 128 128, 0711 128 128. Nikasema kama unataka kuenda kuona kwanza before ununue, watu wanaenda kuona Wednesday and Saturday, alafu wanapatana pale CBD ama Nanyuki Town, ndio hiyo. Ukipiga hiyo namba utapewa direction kama hujui Nairobi vizuri, pale Nairobi Cinema kama hujui vizuri utapewa direction. Ukipewa direction mtaenda na mtaona na kunaendagwa Wednesday and Saturday. Plot ziko pale Nanyuki. Nikasema mahali plot ziko ni 1 kilometer only from main road. Kwa hivyo ni place imeomoka na usiogope, na hakuna mawe, ni place iko flat, a very nice flat. Nitaendelea kuwaletea picha mzuri mzuri ili muone mahali ninaongelelea. Na mimi mnajua nimeuzia watu wengi ploti, kwa hivyo usiogope, kwa sababu mimi nakuuziaga kitu ambayo ninajua ni genuine, ambayo hutawahi regret. Kwa hivyo usiogope kulipa ploti. Hiyo saa hii unaona ukilipa 200 one day one time unaweza mpaka iuza 1 million. Mnakumbuka kuna watu wanatupeaga story na unaona kama ni jokes. Hizo plot ukinunua saa hii one day one time, saa hii mahali Kenya inaenda itakuwa very expensive. Nikakwambia kama plot zenye tulinunua juzi, tulinunua 199 995, na saa hii huwezi toa without 350 plus. Kwa hivyo usiogope, Kenya ina grow. Nunua ploti, jijenge, ukuwe mtu ambaye ameomoka. God bless you so much. I have to go and I respect you guys and I love you so much guys. Let us have a good night. Kama umekuja saa hii hujawatch video yote, usijali, nitaiweka YouTube saa hii, uende uwatch, uchukue details za hiyo shamba, kila kitu. Hapo vipi? Hapo sawa. God bless you. Na hiyo swali umeniuliza Alice Kongo, kuja inbox niulize, nitakujibu. Namba yangu ni +974 7024 1955. Alafu namba ya kupiga huko kwa plot ni 0711 128 128. Ukipiga hiyo namba iko WhatsApp, bado unaweza chat. Mkichat na yeye atakupea details, mwambie umetuma Njau wa Qatar and everything gonna be alright. God bless you so much and always put God first. Ninawapenda sana and I salute you. Sasa nimeenda Mugithi pia mimi nikajivijari. Good night guys. Bye. Bye bye.